Msikilizaji wa Divine FM 93.3, ikiwa ni asubuhi nyingine tena ya Jumatano, ni kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unasikiliza Divine FM. Ikiwa ni Jumatano nyingine tena, karibu kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 4. Kwenye kipindi hiki unapata masomo tofauti, unaweza kufundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, ambapo siku hii ya leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu kuwa mtendaji wa Mungu ni sawa na kuiteka nchi ya ahadi. Mimi naitwa Tekla Elias, lakini nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Asante. Kwanza nina mshukuru Mungu Baba ambaye ameweza kutupa kibali na nafasi nyingine ya kuamka tukiwa wazima, tukiwa na afya njema. Mungu ameweza kutuuisha miili yetu iliyo katika hali ya udhaifu, na Mungu ameweza kutuinua katika uweza wa nguvu zake ili tuweze kutumika sawasawa na mapenzi yake. Ni kushukuru wewe mpendwa msikilizaji wangu ambaye umeweza kupata nafasi ya kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Kifungua Kinywa, sehemu ya Pata Ufahamu. Mungu akubariki na Mungu aibariki siku ya leo iwe njema kwako, na uzidi kufanikiwa na uzidi kuona mkono wa Bwana ukitembea pamoja nawe. Ninaenda kumshukuru Mungu kabla ya fundisho ambalo Roho Mtakatifu analileta kwako ili tuweze kujifunza zaidi, tuweze kujipatia moyo wa hekima na kupata faida na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tunapojua kila ambacho Mungu anataka tukiishi, basi inakuwa ni milango iliyofunguka kwa ajili yetu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ninakutukuza na kukupa sifa na utukufu na heshima, maana wewe ni mfalme mwenye nguvu, mfalme wa amani, mwenye uweza wote na mamlaka zote. Wewe ndiye unayetamalaki juu ya uso wa ulimwengu wote. Sayari zote, jua, mwezi na nyota vinakusujudia. Viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vinarusha sifa zako na kutangaza kazi ya mikono yako. Nasi wanadamu uliotuumba, watoto wako walio sura yako, mfano wako, umetuweka ili tuweze kutangaza matendo makuu ya kazi ya mikono yako. Tunakurudishia heshima na adhama, maana wewe ndio unayestahili, hakuna mwingine anayestahili. Wewe ndiye ambaye unatujalia neema ya kuishi, unatujalia neema ya kuweza kutenda kazi, kufanya vyovyote vile ambavyo Mungu unapenda tufanye, na hata kuweza kumove kutoka eneo moja ama jingine, na hata kupumua pumzi ya uhai ambayo tunavuta bure bila kulipia. Hiyo yote ni kazi ya mikono yako. Ninakushukuru Mtakatifu kwa ulinzi uliokuwa juu yetu usiku kucha, na hata asubuhi ya leo umetupa kibali tuendelee kukutumikia na tutumike sawa sana mapenzi yako, na nikisii nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wetu anayetufundisha na kutufunulia mambo yaliyo sirini, maana sisi Mungu ametufunulia katika Roho Mtakatifu, na yale ambayo hatuyajui Bwana tupate kuyajua, tuweze kuyafanya mapenzi yako. Namweka msikilizaji wangu popote pale alipo, na pia nami najiweka wakfu mbele za kiti chako cha rehema, ukanisamee pale ambapo nimewaza vingine, pengine nimenena mawazo maneno yasiyofaa, au pengine nimewaza kile kisichofaa mbele za kiti chako cha enzi. Basi mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Namweka Tekla mikononi mwako Mungu, kamtumie kama kiongozi wa kipindi hiki. Bwana wa majeshi, kamtie nguvu katika jina la Yesu, amen.
Na tunapokwenda kujifunza somo hili lina vipengele kama viwili au vitatu ambavyo tutajifunza, na kichwa cha somo linasema kuwa mtendaji wa neno la Mungu ni sawa na kuiteka nchi ya ahadi. Kuwa mtendaji wa neno la Mungu ni sawa sawa na kuiteka nchi ya ahadi. Kwa hivyo siku ya leo tutaenda kuanza kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 ili tuone mambo yepi ambayo Mungu aliweza kumwamuru Joshua aweze kuyatenda ili aweze kuiteka nchi ya ahadi, na huyo ndiye aliyepewa uwezo wa kuiteka nchi ya ahadi baada ya kulitenda neno la Mungu. Joshua 1:1 hadi 6.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Mstari wa pili, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa tatu, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 4, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5, hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha.
Haleluya. Tunaona baada ya kufa kwa Musa mtumishi wa Mungu wa mtumishi wa Bwana, Mungu anamwagiza Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka. Haya ni maagizo Mungu anampa mtu. Vuka. Tutaona nini maana ya kuondoka, nini maana ya kuvuka katika kutekeleza lile agizo. Na tunapoona haya maagizo au baadhi ya maagizo ambayo Bwana alikuwa amemwelezea au amempa Yoshua au Joshua mwana wa Nuni juu ya kuwaongoza wana wa Israeli kwenda katika nchi ya ahadi, yani Kanani. Hii ilikuwa mara tu baada ya kifo cha Musa. Na tunamwona Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Na ahadi ya kupeleka wana wa Israeli alipewa Musa. Alipofika njiani hakutenda sawasawa na maagizo ambayo Mungu alimpa. Kwa hiyo akaishia njiani. Na alipoishia njiani akapewa mtumishi wake ambaye ni Yoshua au Joshua. Tunaona baada ya Joshua kuanza kutekeleza agizo au maagizo, ndipo kusudi la Mungu likaanza kutimia kupitia kwa mtu ambaye anaitwa Joshua. Ni lazima ufahamu ya kuwa kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli toka katika nchi ya utumwa lilikuwa si kuwatoa tu katika nchi ya utumwa, la hasha. Kusudi la Mungu la kuwaondoa katika nchi ya Misri wana wa Israeli lilikuwa ni kuwatoa katika hali ya agano la ufungwa au la utumwa au la kutumikishwa. Na Mungu alihakikisha yeye mwenyewe amewafikisha katika nchi ya Kanani iliyokuwa nchi ya ahadi. Pamoja na kwamba alimwagiza Joshua, lakini bado Mungu alihusika mwenyewe katika kuwafikisha mwenyewe. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri hadi katika nchi ya Israeli ambayo ni nchi ya ahadi kule Kanani, Tunaweza tukaifananisha na maisha ya kiroho ya kanisa la leo, au tuseme maisha ya Kikristo. Yana safari ndefu na kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyatekeleza kupitia maagizo ambayo Mungu ameyatoa katika neno lake. Tunaona Bwana Yesu Kristo alipokufa msalabani, maana yake alipokufa na kufufuka, si kwamba ili aweze kutuondoa katika ufalme wa Ibilisi tu na kazi zake, au mauti, dhambi na magonjwa na umaskini. Kazi zote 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 zinazohusiana na mateso ya mwanadamu, maumivu, huzuni, kuugua, dhambi, magonjwa na umaskini na hali ya kuonewa, vyote hivi aliviondoa au alivichukua katika mwili wake. Haikuwa kutuondoa tu kwenye mikono ya Ibilisi, pamoja na kuturejeshea vyote ambavyo Ibilisi alituibia, ufahamu, funguo za maarifa na kujua haki zetu kama wana wa Mungu au raia wa mbinguni tunaoishi katika nchi. Kwa hiyo kusudi la Yesu Kristo kufa msalabani lilikuwa ni kutuhamisha kutoka chini ya ufalme wa shetani na kazi zake zote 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 bila kusaza moja, na kuhakikisha mwenyewe anatuingiza kwenye ufalme wa Mungu na kurithi vitu vyote ambavyo Mungu alitukirimia. Na hakuna kitu ambacho wewe mwana wa Mungu ukistahili kupewa kama utakuwa umempokea Kristo au utakuwa umemwamini Kristo pamoja na neno lake. Tusome Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13 hadi 14.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, neno linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Haleluya. Kwa hiyo tumepata ukombozi pamoja na msamaha wa dhambi. Tunapozungumzia habari ya ukombozi, maana yake tunakombolewa na vitu vyetu. Ni sawa sana mtu ambaye alitekwa, lakini anaporejeshewa anarejeshewa na ng'ombe zake na wake zake na watoto wake. Maana yake umefanyika ukombozi, amelipa gharama zote, lump sums. Kwa lugha ya Kiingereza lump sums maana yake ni kulipa fidia au gharama ya hali ya mtu aliyekuwa amechukuliwa mateka na kumkomboa. Kwa hiyo tunapopata ukombozi au redemption, maana yake umerejeshewa kila kitu, umekombolewa na kupewa kila kitu. Kwa hiyo Mungu tunayemtumikia sasa ni yeye yule yule ambaye pia alisema na Musa, alisema na Joshua. Maagizo aliyopewa Joshua ni maagizo ambayo pia yametolewa kwetu sisi kama Wakristo. Ila tofauti iliyopo si kwamba ni kwamba utekelezaji wake na wakati wa Joshua ulikuwa ni wa tofauti. Utekelezaji wa Musa, Joshua ulikuwa ni wa kimwili zaidi, wakati hivi sasa tangu kanisa limezaliwa au lizaliwe, tunatekeleza maagizo hayo yote katika Roho. Na mambo mengi yanaongozwa na Roho Mtakatifu, maelekezo yote yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi tunatii na tunafanya, si katika hali ya mwili. Maagizo yote haya yanafanana sana, bali ipo katika kanisa la sasa, katika maisha ya watu wa Mungu. Lakini kabla hatujajadili jambo hili, basi tunaweza tukatafakari maagizo ya Mungu ambayo alikuwa amempa Musa. Na huko mbele tutajifunza nini maana ya kutafakari, ili tujue kwa nini Mungu alimwagiza Musa alitafakari neno lake asubuhi, mchana na jioni. Ukisoma historia ya wana wa Israeli utaona ya kuwa walikaa katika hali ya utumwa kwa muda wa miaka 400.
Na bado iliongezeka miaka 30 kwa sababu watu hawakuweza kutambua majira na nyakati za kujiliwa kwao. Kwa sababu ya mateso makubwa waliokuwa wanayapata kule Misri, walikuwa wakimlilia Mungu wao usiku na mchana. Siku moja Mungu aliweza kumleta mtu aliyekuwa anaitwa Musa, mchunga kondoo au kundi la kondoo za kuhani wa Midiani, yani anaitwa Yethro, ambaye alikuja kuwa mkwewe na Musa. Mungu alizungumza naye kupitia njia ya kwenye kijiti. Sauti ikatokea kwenye kijiti na mtu huyo huyo mmoja Musa akasikia. Na tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, tunaweza tukaona mazungumzo ya Bwana akisema na Musa katika hali ambayo ni ya muujiza au maajabu ambayo yalikuwa yanatendeka au yanafanyika bila yeye kujua nini kilichokuwa kikitokea.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Haleluya. Tunaona hiyo ndio nchi ambayo Bwana alikuwa amemwambia Yoshua aweze kuwapeleka wana wa Israeli. Aliwaahidi au alimwahidi jambo hilo moja kubwa sana, nalo lilikuwa hili kwenye yale maagizo: kila mahali ambako nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nimewapa ninyi. Hilo ni agizo. Siku unapotia mguu kwenye nchi ya ahadi, maana yake tayari umepewa kila ambacho Mungu amekiahidi. Na anasema kama nilivyomwapia Musa. Ina maana kwamba maagizo haya alipewa pia Musa na Joshua akayatekeleza au akayatimiza, kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu la kuwapa nchi ya ahadi kulingana na yale aliyoyanena. Uzuri wa Mungu, kila anachokiahidi huwa anakitimiza, hata kama inapita mamiaka, bado Mungu ni yeye yule asiyebadilika, na neno lake huwa halitanguki wala halijawahi kutanguliwa wala kubatilishwa. Ukisoma kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 3 utaona maagizo aliyompa Musa alimpa pia Joshua ili aweze kuyatekeleza. Ingawa Bwana alikuwa amekwisha wapa wana wa Israeli nchi hiyo ya ahadi na kuwatajia maeneo yenyewe muhimu ambayo wataweza kuyakamata na mipaka yake, kama tulivyoona nchi ya Mkanani, Muhiti, Mwamori, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Hiyo ni mipaka na maeneo ambayo watayachukua kuyamiliki. Kwa hivyo bado walikuwa hawajamiliki, na kumiliki kwao hiyo ahadi kulitegemea tena jinsi ambavyo wao wangechukua hatua ya kuweka nyayo za miguu yao juu ya ile nchi. Manake tunakuwepo na mara nyingi tunakuwa na maombi ya kuombea miguu au nyayo za miguu, ili zile nyayo ziweze kuwa na mamlaka ya kutiisha au kukanyaga eneo lile ambalo Mungu ametupa. Kwa hiyo walipopewa kwa ahadi, ilibidi wachukue hatua ya kuiendea hiyo nchi. Pale wanapoweka nyayo za miguu yao tu, tayari lile tukio la kumiliki na kutiisha linakuwa tayari limefanyika katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapotembea juu ya nchi kwa miguu yako mwenyewe, maana yake tayari umekwisha miliki au umekwisha tiisha. Kama wana wa Israeli wasingeweza kunyanyua miguu yao na kuikanyaga nchi hiyo ya ahadi waliopewa, wasingeweza kuimiliki nchi hiyo, na wala wasingeweza kuyanywa maziwa na kulamba asali iliyoko katika nchi ya Kanani. Wangeishia tu kwenye ahadi. Kuna watu ambao wanaishi kwenye ahadi lakini hawajawahi kuchukua hatua ili kwenda kuiendea hiyo ahadi au kuitekeleza au kuitimiza. Na kwa kuwa nchi hiyo walipewa ilikuwa inakaliwa na makabila mengine mbalimbali ambayo nimeyataja, Wakanani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Hata hivyo ni wazi kwamba kuimiliki kwao kulitegemea sana jinsi ambavyo wangepigana vita na kuweza kushinda, kusonga mbele hadi wakaifikie au wakaikalie ile nchi ya ahadi ambayo ina maziwa na asali. Wanapenda kusema hivi, nyuki anamiliki asali yake. Sio rahisi ukaipata hiyo asali, lazima uchukue hatua ya kumuondoa huyo nyuki ili uweze kuichukua asali yake. Na ndivyo wana wa Israeli walivyochukua hatua katika maagizo au agizo ambalo Mungu alimpa Musa, na Musa akawa amekufa na akabaki Joshua, akasikia maagizo hayo hayo ambayo Mungu alimwapia na akamwambia afanye hivyo, akanyage miguu yake juu ya nchi ya Kanani ndipo aweze kuimiliki. Bwana alipokuwa anawaambia kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu aliwapa wao, alikuwa ana maana kwamba mahali watakapopateka amewapa wao ili waweze kumiliki. Manake kila hatua waliokuwa wanapiga ndivyo walivyokuwa wanaongeza himaya au umiliki wa maeneo. Kadiri walivyokuwa wanaendelea kusonga mbele ndivyo walivyokuwa wanazidi kumiliki. Na hata ukiangalia maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili, kadiri tunavyoendelea kutanua mipaka ya himaya tulizonazo katika maeneo ya huduma, utumishi, ndivyo Mungu anavyozidi kutupa. Lakini tukisema ngoja tukae tusubiri Mungu atafanya, sio rahisi tukaweza kumiliki au kutiisha hiyo nchi. Kwa hivyo ni wazi kwamba bila kuiteka nchi hiyo, maanake unapopiga hatua ukasogea, ukapanua mipaka, ukapanua himaya, maanake au miliki, sio rahisi ukaweza kuiteka. Kwa hivyo lazima utumie nguvu, na Mungu alikuwa amewapa nguvu kupitia lile neno alilokuwa amemwagiza Joshua, na lile neno au tamko lilikuwa likifanya kazi kulingana na jinsi walivyosikia na jinsi walivyochukua hatua kwenda kuikanyaga nchi. Na kuna mambo mengi ambayo Mungu anatuagiza tuweze kuyafanya, na tunapochukua hatua inatuongezea zaidi uwezo wa kumiliki au uwezo wa kuwa na himaya au kupanua mipaka zaidi ya uelewa na ufahamu wa yale ambayo Mungu ameweza kutupa au ametukirimia. Na walitumia nguvu. Kwa nini walitumia nguvu? Kwa sababu walikuwa wanatembea na walikuwa wanakanyaga ardhi au ile nchi, na wanatamka kwamba kila mahali ambapo nyayo za miguu yetu zitakanyaga Mungu ametupa, na kadiri wanavyosema ndivyo wanavyozidi kusonga mbele. Na kama wasingeweza kutumia nguvu za kwenda, wasingeweza kula asali wala kunywa maziwa ambayo Mungu alikuwa amewaahidia katika hiyo nchi. Je, hawa wana wa Israeli kama wangebaki ng'ambo ya mto Jordan na bila kuchukua hatua yoyote, wangeweza kuirithi nchi ya ahadi? Jibu ni hapana. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amesema na wewe, lakini bado hujachukua hatua kuikabili Jordan. Unaikabilije Jordan? Ni kuhakikisha unajitoa muhanga kuingia kwenye maji. Haijalishi maji hayo yanaweza yakakumeza au maji hayo yanaweza yakakuzamisha. Hiyo sio kazi yako. Ili mradi Mungu amekwambia chukua hatua, anza, anasema vuka. Tutaona huko mbele lile agizo la vuka, nenda mpaka ng'ambo. Kwa hiyo Mungu anapokutuma kitu ukifanye, hata kama unakiona hakina faida kwa leo, lakini kina faida kwa ajili yako na kwa ajili ya vizazi vijavyo na kwa ajili ya future ya nchi yako au kwa ajili ya future ya familia yako. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakukaa wanalia. Sisi tuna watu ambao wanaitwa wana maombi.
Kazi yao ni kuomba, lakini hawachukuagi hatua ya kwenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maeneo ambayo wametumwa au wameagizwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima wana wa Mungu tujue jinsi ya kutii agizo au kulitenda neno ambalo Mungu ameagiza. Tunaona Joshua anachukua hatua ya kuwakusanya wana wa Israeli. Na niulize swali, je, Joshua angewakusanya wana wa Israeli alafu awaambie waombe, wafunge ili wairithi nchi bila kuchukua hatua, ingeweza kuwasaidia nini kama leo tunavyofanya maombezi ya kukusanyika mahali pamoja bila kuchukua hatua ya kuuendea ulimwengu wetu? Maana tumeagizwa tutoke twende kwenye ulimwengu wetu tukahubiri Injili kwa kila kiumbe ili kusafisha maeneo na mazingira na kuteka. Manake tunahitaji kuteka anga, kuteka ardhi, kuteka nchi ili wana wa ufalme waweze kumiliki na nchi iweze kuwa na ustawi na amani, kwa sababu neno la habari njema linahubiriwa kwa kila kiumbe na watu wote wanampeleka Mungu na watu wote wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo hatukumuona Joshua anawakusanya waombe, ila aliwakusanya waende na wakachukua hatua kwenda. Bwana hakuwapa maagizo waweze kuiomba nchi ya ahadi, kwa sababu alikuwa amekwisha wapa tayari hiyo nchi. Watu wengi wanashindwa kujua kile ambacho wamekwisha pewa na wanaendelea kukaa chini, wamejifungia vyumbani, wanaomba. Kwa hivyo tunaona Joshua hakukusanya watu wawe na mfungo wa siku 3, mfungo wa mwezi mzima, mfungo wa mwezi wa siku 40, wakianza kuiombea nchi ya ahadi ili wapewe, lakini Mungu alikwisha wapa. Tangu wakati Ibrahimu anapewa hiyo nchi. Tusome Mwanzo sura 15 mstari wa 8 hadi mstari wa 10 uone 16, uone Mungu jinsi ambavyo alikuwa amekwisha toa hiyo nchi. Ni uzao gani au kizazi gani kingeweza kuchukua hatua kuiendea nchi ya maziwa na asali?
Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8. Akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Mstari wa 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Mstari wa 11, hata tai walipojua ya kuwa mizoga, Abramu akawafukuza. Mstari wa 12, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mstari wa 14, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Mstari wa 15, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Mstari wa 16, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Haleluya. Tunaona Mungu amekwisha mpa Ibrahimu nchi na anatoa maelekezo ya kizazi cha nne kitakachokuja kuirithi nchi. Ndio maana Bwana alipomwambia Joshua alimpa maelekezo: ondoka, pili vuka, wewe na watu hawa wote, yani wote waende, asibaki mmoja hata nyuma, mkaende nchi ni wapayo wana wa Israeli. Na kwa kuwa Mungu ameahidi, anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu zaidi kuliko yeye aliye katika dunia, mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Kwa hiyo tunaona Ibilisi mara zote ye kazi yake ni kuharibu maisha ya watu, kuangamiza maisha ya watu, lakini Mungu ni mkuu kuliko waliye naye au aliye katika ulimwengu. Kwa nini ahadi zote hizi zinaonekana kwenye maisha yetu hazitendi kazi kati ya watu wengi wa Mungu? Tunaweza tukajifunza toka kwenye safari ya wana wa Israeli. Ni kweli kwamba ingawa wana wa Israeli wote walitolewa katika nchi ya Misri, lakini si wote walioanza safari walioimaliza safari na kufika katika nchi ya ahadi, si wote. Kwa nini? Biblia inatuambia kuwa kati ya wale walioanza safari ni Joshua na Kalebu mwana wa Yefune, ambao waliweza kufika katika ile nchi ya ahadi na kuyafurahia matunda ya kukombolewa kwao. Umeona? Kwa hiyo waliozaliwa Misri wakaingia kwenye wakavuka bahari ya Shamu, walizunguka jangwani miaka 40. Ni watu wawili peke yake walioiona Misri na walioiona nchi ya ahadi. Kizazi kingine kilichoingia kwenye nchi ya ahadi ni wale wote waliozaliwa jangwani, sio wale waliotoka Misri. Kwa nini walikuwepo watu wawili walioweza kufanikiwa kuingia na kuiona nchi ya ahadi? Hivi leo wangekuwa hai akina Joshua, wakina Kalebu, na kanisa lingeweza kuwauliza swali hili: je, ni siri gani iliyowawezesha ninyi kuifikia Kanani au kuifika Kanani wakati wenzenu walishindwa na hata Musa pia akashindwa? Kwa nini? Sijui jibu lingekuwaje. Jibu lao lingekuwa hivi. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 32 hadi 39. Hilo ndio lingekuwa jibu lao kwetu. Wangetujibu hivyo. 32 hadi 39.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 32. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu, aliyewatangulia njiani usiku kwa moto, kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu akasema, wala wewe hutaingia humo. Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia. Mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli. Tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema, ndio watakaoingia, nao ndio nitakaowapa, nao wataimiliki.
Umeona majibu ya Joshua akiwaambia Musa akiwaambia wana wa Israeli, ndiyo majibu ambayo yangeweza yakajibiwa na kina Joshua na Kalebu. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa akisema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi ya hiyo nchi nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa. Wanaopewa isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ndiye atakayeiona, na Joshua mwana wa Nuni ndiye atakayeiona. Watu hao wawili ndani ya mioyo yao waliomwamini Mungu ni watu wawili. Angalia jeshi kubwa la watu 600,000 waliotoka Misri, watu wawili peke yao ndio walikuwa wanamwamini Mungu. Je, wewe unamwamini Mungu? Hao wengine waliwezaje kushindwa? Ni kwa sababu hawakumwamini Mungu. Na Biblia pia inatoa majibu. Waebrania sura ya 3 mstari wa 19. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kule kutokuamini tu kunaweza kukakuondolea vitu vyote ulivyovifanya miaka yote. Pengine uliokoka 2015 wakati Divine Radio inaanza, ukaokoka 2016, ukaokoka 2017, ukaokoka 2018, ukaokoka 2019. Unaona, miaka yote hiyo mitano hujawahi kubadilika wala hujawahi kumwamini Mungu, au pengine umebadilika ukafanya vitu vikubwa, Mungu akafanya matendo makuu ya Mungu, kwa sababu ya kutokuamini kwako ukakosa kila kitu. Na hao wana wa Israeli si kwamba wote walikuwa waasi, lakini walikosa kwenye sehemu moja, kutokumwamini Mungu, maana hawakuwa watendaji wa neno. Na ndio maana somo letu linasema ukiwa mtendaji wa neno la Mungu, Mungu ataweza kuonekana kwenye maisha yako. Ukiwa mtendaji wa neno la Mungu, Mungu atakufanya wewe ni mtu wa hatari, mtu wa ajabu, na mambo yako yatanyooka, yatakaa vizuri. Kila jambo utakalolifanya litafanikiwa. Mungu amekwisha kupa nchi. Ukiwa mtendaji wa Mungu utakuwa ni sawa sawa na kuiteka nchi ya ahadi. Mtu mmoja tu aliyetenda, watu wawili, Kalebu na Joshua, walikuwa ni watu wa imani, na ndio maana waliweza kuiteka nchi ya ahadi, watu wawili. Kwa hiyo maana hawakuwa watendaji wa neno. Kutokumwamini Mungu maana yake ni kutokuwa watendaji wa neno. Lazima tuwe watendaji wa neno katika kila ambacho Mungu ameagiza. Sasa nasema, mbona sadaka natoa? Mbona fungu la kumi natoa? Mbona, mbona, mbona? Maswali mengi ya mbona. Lakini nataka nikuambie kuna mahali unapokosea. Pengine hiyo sadaka unayotoa hutoi kwa imani. Pengine hata hiyo fungu la kumi unalotoa sio kwa imani. Wewe ni mtu wa kubambikiza tu ili uone kama unaonekana. Kumbe hatutoi kwa sababu ya kuonekana, tunatoa kwa sababu ya kumwamini Mungu. Hali hii ni sawa kabisa na hali iliyokuwa ndani ya kanisa. Kati ya watu wa Mungu, wale wanaolifuata neno au wanaolitenda neno la Kristo na kulitenda, watairithi ahadi ya Mungu au ahadi za Mungu, na wanaweza wakafurahia wokovu walioupata tangu wakiwa hapa duniani, na wataanza kuyafurahia maisha yao ya amani na furaha, huzuni na kuugua vinawakimbia. Wako watu wa Mungu wengi sana ambao hali zao kiroho na kimwili ni duni. Wako bado jangwani, wanatembea miaka 40 jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wengi hawamwamini Mungu, wengi hawaliamini neno lake wala hawalitendi. Wanataka waonekane kwenye congregation, kwenye kusanyiko peke yake. Wasimame waimbe, wasimame watangaze, wasimame wahubiri, lakini hawako tayari kulitenda neno la Mungu. Wanalitilia mashaka neno la Mungu. Hawana uhakika kwa kile ambacho Mungu amewaahidia katika andiko au katika maneno yake, na wala hawaamini kama ni kweli kile ambacho Mungu ameahidi. Na kwa sababu hii wameweza kudumaa kiroho, hawakui tena, hawaongezeki kiimani, kwa sababu wao ni viongozi wa kanisa. Mtu akishakuwa kiongozi, labda wazoni, shemasi, mtendakazi, sijui mchungaji wa kanisa huko kijijini, anaona yeye yuko juu ya kila kitu, hataki kukua, anadumaa, anabaki hivyo hivyo.
na hataki kujifunza. Sababu wao wengi ni viongozi wa kanisa, wana huduma ndani ya kanisa, na kanisa nalo linadumaa kwa sababu hakuna uamsho, hakuna watu wanaopenda kujifunza mambo mapya, hakuna mtu anayechukua hatua kuiendea nchi ya ahadi, hakuna mtu anayetenda lile neno aliloagizwa au agizo au amri. Je, Bwana wetu anaweza kutuvumilia na akaliona kanisa linaendelea kudumaa na linachakaa? Kumbuka jambo hili. Mungu siku zote na wakati wote husema kila anachokimaanisha na anamaanisha kila anachokimaanisha, anachokisema. Kwa hiyo Mungu hajawahi kujipinga. Kama yeye ameahidi kutimiza ahadi zake kwetu, zile ahadi sisi ni sisi tunaojichelewesha, tunashindwa kuchukua hatua kuiendea nchi ya ahadi. Na mara zote shetani na wakati wote husema Mungu hamaanishi, na anamaanisha kile anachokisema, asichokisema au asichokimaanisha. Kwa hiyo yeye ana trick, anatusaidi trick, kama mtu anayecheza offside trick akafunga goli wakati yeye ni muoteaji, lakini refa hajamuona. Na ndivyo shetani anavyofanya. Sisi mara nyingi tunashindwa kuelewa hila za shetani. Biblia inasema hatukosi kuzijua hila za shetani, jinsi anavyoweza kutusaid trick au akatutoa kwenye track, akatuondoa kwenye mstari wa mbio wa mashindano. Sasa ni uamuzi wako kumsikiliza Mungu au kumsikiliza shetani, ni maamuzi yako. Kama unapenda kuwasikiliza waganga wa kienyeji na wachawi wenzio na washirikina wenzako baada ya kumsikiliza Mungu. Kuna watu wanaingia makanisani, wao wanakuwa ni wachawi, wanazungumza kinyume na mahubiri yanayohubiriwa, mafundisho yanayohubiriwa, na wakitoka kanisani wanapanda kwenye mabajaji wanaanza kusema kinyume na mafundisho, na walihudhuria na hata sadaka wanakuwa wametoa. Ina maana yake wanatoa uchawi baada ya kutoa sadaka au wao kujitoa sadaka. Kwa hiyo kama wewe unaamini juu ya maneno ya shetani na wala uamini juu ya neno la Mungu, maana yake wewe sio mtendaji wa neno. Kitabu cha Waebrania sura ya 16 mstari wa 6 anasema, 11 mstari wa 16 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo au yuko na kwamba huwapa thawabu wale wampendao au wamtafutao. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukutimizia ahadi zake juu ya maisha yako na mahitaji yako pale ambapo utaliamini neno lake. Na pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Na unapomtafuta Mungu, maana yake wewe uko tayari kumpendeza Mungu. Na unapoliamini neno lake na kulitenda au kuliishi, maana yake njia za milango ya baraka zitafunguka. Lakini kumbuka kuwa chanzo cha imani ni kulisikia neno la Kristo. Ahadi hizo zote hazionekani katika watu wa Mungu kwa sababu watu wamekuwa wasikiaji na wala si watendaji wa neno. Na tuzungumze na Joshua juu ya kazi yake hiyo aliyopewa. Tuone sura ya 8, sura ya kwanza mstari wa 8, sorry. Je, Joshua aliwezaje kufanikiwa kuwafikia wana wa Israeli na kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi? Manake lazima aliwaendea akawaambia kila ambacho ameambiwa. Alitumia mbinu gani katika kufanikisha wajibu huo? Na mimi leo ungeniuliza, ninatumia mbinu gani kukufikia wewe? Au Joshua alitumia mbinu gani kuwafikisha Israeli katika nchi ya ahadi? Soma mstari wa 8. Joshua 1:8.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Kutenda sawasawa na maneno yake na kuangalia yalivyoandikwa humo, ndipo kisha ndipo utakapostawi sana. Kufanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kumbe Maneno ya Mungu lazima yakae kinywani, moyoni, tuyakiri, tuyatafakari mchana na usiku, na kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote hayo yaliyoandikwa humo, ndipo tutakapofanikisha njia zetu na kustawi sana. Hizi ni mbinu ambazo Joshua alipewa na Mungu ili aweze kufanikisha jukumu lake au wajibu wake aliopewa. Na kwa kuwa hili ni neno la Mungu ambalo linadumu milele, tukilifuata na kulitenda sawasawa na Mungu alivyoagiza, na sisi tutafanikiwa na kustawi sana tukiwa hapa duniani, kuanzia duniani na tukifanya kazi ya kuwa mabalozi wazuri wa Kristo kila mahali tulipo. Lazima tuanze kuchukua hatua za imani ambazo zitatufanya tukanyage nyayo za miguu yetu juu ya nchi ya ahadi ambayo Mungu ametupa, nazo zitakuwa zetu. Kila ahadi tuliyopewa ni kuchukua hatua, kukanyaga. Lakini kama vile wana wa Israeli waliopigana vita na kukanyaga nyayo za miguu yao juu ya ile nchi ya ahadi kama walivyoahidiwa, vivyo hivyo na sisi inatubidi tupigane vita vya imani ili tuweze kuirithi nchi ya ahadi tuliyopewa. Sasa unaniuliza nchi ya ahadi iko wapi? Ipo katika ulimwengu wa roho, ipo. Tunaposoma maneno haya tunaona Bwana alipokuwa ametuita katika utumishi, Roho wake Mtakatifu alituongoza tuweze kuyatafakari maagizo kama aliyompa Joshua mwana wa Nuni. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Mawazo yetu ya haraka yanaweza yakazungumziwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sivyo? Na tukisoma kitabu chote cha Kumbukumbu la Torati na hatuwezi tukakielewa kabisa hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anapozungumzia habari ya Tora, Tora ni kitabu ambacho kina sheria au kina agizo au maagizo. Ndiyo maana ya Tora. Neno Tora ni neno la amri au agizo kwa ajili ya mtu, na walipewa Israeli ili waweze kulishikilia hilo neno au hilo agizo, walitende, waliishi. Ndipo Bwana akasema ndani ya roho zetu ya kuwa haikuandikwa kitabu hiki cha kumbukumbu ya Torati. Alisema Torati. Ingekuwa hivyo basi ingeandikwa kitabu kile cha Torati badala ya kitabu hiki cha Torati. Lakini kitabu hicho tunachokisoma ni kitabu cha Joshua. Ingawa kinamaanisha kitabu cha Joshua, basi imeandikwa kitabu hiki cha Joshua badala ya kitabu hiki cha Torati. Tora ni neno kwa lugha ya Kiebrania. Tora sisi tunaita Kiswahili Torati. Na ndio maana Joshua alipewa maelekezo yake. Kuna kitabu cha Joshua, lakini ni kitabu cha Tora au kitabu cha Torati. Sio kitabu cha kumbukumbu la Torati, bali kitabu cha Tora au Torati ambacho kina maelekezo ya Joshua jinsi ambavyo atawaingiza wana wa Israeli kuanzia kwenye mto Jordan kuvuka kwenda nchi ile iliyokuwa wanaikabili kwenye mji wa Yeriko na mji wa Ai, kwenda Gilgali na kwenda mpaka wakafika kwenye nchi kwenye bahari ya Mediterranean, wakapanua himaya zao. Kwa hicho kitabu kinachosemwa si kumbukumbu la Torati. Watu wanaweza kufikiri ni kumbukumbu la Torati. Tora, Torati maana yake ndicho kitabu ambacho kiliandikwa kwa Joshua. Kwa hivyo tunaona lazima tuanze kuchukua hatua za imani kila itwapo leo, ambazo zitatufanya tukanyage nyayo za miguu yetu na kuingia juu ya nchi ya ahadi ambayo Mungu ametupa, nayo itakuwa yetu. Lakini pia hatujasoma kwamba imeandikwa, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Huyo ni Yesu anasema. Tulipoutafuta mstari huu Umeandikwa wapi? Tuliukuta katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Hapa ndipo Roho wa Bwana anaweza kukuwezesha ili uweze kuelewa maana ya kitabu cha Torati au Tora. Ina maana maagizo yote ya Mungu aliyopewa Musa na kwetu pia sisi wana wa Mungu. Maana yake Agano la Kale pamoja na Agano Jipya limekuwa kitu kimoja. Na mambo ambayo tunayafanya au tunatakiwa kuyafanya juu ya kitabu hiki cha Tora, yani neno la Mungu, ni haya: kisiondoke kinywani mwetu, kuyatafakari maneno yake mchana na usiku. Tatu, tupate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Mambo matatu: kisiondoke kinywani mwako, kutafakari maneno yote mchana na usiku. Tatu, kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Mbinu hizi zinaweza zikatuwezesha kuwa watendaji wa neno, sio wasikiaji wa neno, na hali tukijidanganya sisi wenyewe nafsi zetu. Hebu tuangalie mbinu mojawapo kati ya hizi na tuweze kuona jinsi zinavyoweza kuleta mafanikio katika maisha yetu ya kila siku. Basi tuanze hapo kidogo, kutafakari neno. Kutafakari neno, kitabu hiki cha Tora, mimi niseme Tora, maana yake Tora ni Torati au neno lenye maagizo, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Joshua 1 mstari wa 8. Mtu mmoja aliwahi kunitumia message akiniuliza, je, kutafakari maana yake nini? Kila mara ninapokuwa nafundisha mara nyingi kutafakari au juu ya somo hili, ninakutana na maswali ya namna hii ambayo yanakuwa yanawachanganya watu. Tunaamini kuwa swali hili linaweza likakutatanisha na linawatatanisha wengi, kwa sababu wao hawatofautishi kati ya kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu. Kusoma neno ni tofauti na kutafakari neno. Kulitafakari neno ni zaidi ya kulisoma neno. Watu wengi huwa wanasoma neno zaidi kuliko kulitafakari neno. Mchukue mfano, ng'ombe wanapokula manyasi mchana au asubuhi hadi jioni, yale manyasi huwa wayatafuni yakaisha, huwa wanayacheua usiku kucha, wanayasaga, wanatoa, wanameza, alafu wanayacheua, alafu wanatafuna. Ng'ombe anameza majani mazima mazima, lakini baadaye unafika wakati wa usiku analala, anacheua, anatafuna zile nyasi zote alizokula mchana. Na ndio maana utaona hata mbolea anayotoa imesagwa kabisa, sio kwamba imesagwa na utumbo, ni lile zoezi la kinywa chake cha kucheua. Kwa hiyo kutafakari ni kurudisha yale uliyoyasoma, unaanza kuyarudia rudia katika moyo. Kutafakari maana yake nini? Maana ya karibu sana ya neno kutafakari ni kuwaza. Nimechukulia mfano wa ng'ombe, maanake mimi nimekuwa mfugaji wa ng'ombe au mchungaji wa ng'ombe. Ninajua ng'ombe wanavyoweza kula majani, wanapura, wanakula kwa nguvu, wanachukua mafundo makubwa ya nyasi au majani wanayameza. Hawayali moja kwa moja, wanayatafuna tafuna kidogo, wanayameza. Ikifika usiku wanaamua kuyatoa. Sasa mtu anapolisoma neno la Mungu, jambo la kwanza ambalo analifanya katika kutafakari ni kuliwaza neno la Mungu ndani ya roho yake. Lile neno linakuwa linazungumza kadiri alivyolisoma, alafu analirudisha usiku, linaanza kufanya kazi. Yesu Kristo alisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu au pumzi ya Mungu. Ile Mathayo 4:4. Mkate ni chakula cha mwili wa nje wa nyama na damu. Neno la Mungu ni chakula cha mwili na roho. Kinywa kinapokea chakula na meno yanatafuna na kukivunjavunja kile chakula, kinalainishwa na mate tayari kwa kumezwa. Kusoma neno la Mungu kwa kinywa, kazi yake ni kulipokea neno. Kutafakari ni kulivunjavunja hilo neno, huku Roho wa Mungu akililainisha ili liweze kuwa tayari kumezwa na roho yake na roho yako. Kwa hiyo ndio maana kuna kucheua. Kucheua ni kusaga ili urudishe kile ambacho umekiweka kianze kufanya kazi, ukiwaze, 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 alafu baadaye kije kimezwe kiingie. Kutafakari neno kunamletea mtu siri za ajabu zenye uhakika wa ushindi ndani ya Kristo Yesu. Kwa maisha anayoyaishi anaweza akawa mshindi zaidi ya jinsi anavyojiona au alivyo, kwa sababu anapata muda au mwanya au nafasi ya kucheua au kutafakari kile ambacho amekisoma wakati wa mchana. Usiku lile neno linaanza kuongea. Kwa hiyo anawaza. Sisi ni watendakazi pamoja, watendakazi wa neno la Mungu hapa duniani. Tunawakilisha neno la Kristo mahali tulipo na ulimwengu wote. Na kwa sababu hiyo imeandikwa, neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwetu katika hekima yote, Wakolosai 3:16. Kwa hiyo neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwetu katika hekima yote. Linakaa. Kwa nini likae lisiondoke? Linatakiwa kukaa ili liweze kutafakariwa mchana na usiku. Huwezi ukawa na neno la Kristo moyoni mwako bila ya kutumia siri ya kulitafakari. Kutafakari neno la Kristo ukuletea uhakika na ushindi kiroho na kimwili pia, kama vile kutafakari kunavyofanya ndani ya mtu. Kwa hiyo lazima tupate nafasi ya kulicheua neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kesho tukipata nafasi tutajifunza juu ya kutafakari na kuwaza, ili tujue jinsi gani tunaweza tukashika hiyo Tora au lile neno likaleta ustawi kwenye maisha yetu au kufanikisha njia zetu na kuwa na ustawi. Mungu awabariki.